Mtazamaji, baada ya kusema na makamu mwenyekiti wa kwaya ya shirikisho ya Jimbo Katoliki la Moshi, ninaye mwalimu kiongozi ambaye atajitambulisha. Ni mtu maarufu sana ambaye mimi namfahamu binafsi, lakini napenda yeye mwenyewe ajitambulishe. Mwalimu, karibu.
Asante sana. Mimi ninaitwa Samuel Abado.
Mwalimu Samuel Abado.
Ya, ni mwalimu kiongozi wa jimbo la Moshi. Ndio.
Mwalimu Samuel Abado, unahudumu kwenye parokia gani kwa sasa kando na shughuli zako za kijimbo?
Niko katika chaplains, tunasema ni kapilano ya KCMC. Katika taasisi ya KCMC.
Aha, KCMC hospitali pale. Kwa hiyo pale hospitali mna kanisa ama ni?
Hospitali, yes. Tunafanyia tu huduma kwenye kumbi za madarasa. Kwa sababu ile ni hospitali ya madhehebu mengine, kwa sisi tupo kwa huduma tu kwa ajili ya watu wetu ambao wako pale.
Aha. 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 Kwanza nikupe hongera kwa sababu wewe ndio umehusika kuratibu nyimbo zote za ibada ambazo tumeziona leo.
Tuna kamati ya muziki mtakatifu jimbo ndio ambayo
Naam.
tumeratibu hii shughuli.
Aha, hebu zungumzia utume wako kwenye kwaya, yani huduma nzima ya jimbo ikoje?
Huduma kwa kweli ni nzuri. Unajua muziki ukiwa damuni basi kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo utume tunajitahidi kwa kweli kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyotuongoza tunaweza kabisa. Ukija pale kwetu utakuta kwaya zinafanya vizuri. Unaona sasa katika ngazi ya jimbo pia muziki uko vizuri kabisa. Kwa kweli utume unakwenda vizuri kabisa.
Hivi mazoezi inakuwaje? Kwa sababu watu walivyokuwa wanaimba leo ni kama watu ambao wamefanya mazoezi muda mrefu sana, ambao wamekuwa kwa pamoja sana. Mazoezi ya kijimbo yanakuwaje?
Katika jimbo letu tuna vikarieti 4 ambako nafikiri majimbo mengine wanaita dekania. Tuna vikarieti 4 ya Moshi, vikarieti ya Hai, vikarieti ya Vunjo na vikarieti ya Rombo. Tulitengeneza kwaya ya jimbo ambayo inahudumu katika matukio ya kijimbo. Sasa ile kwaya ili iwe na sura ya kijimbo, kwa kila vikarieti tumetengeneza kwaya. Kwa kila vikarieti ina kwaya. Sasa zile kwaya zote za vikarieti ndio tunachukua pale, sasa tunapata ya jimbo. Na nyimbo tulishaweka utaratibu, nyimbo zinajulikana. Kwa hiyo vikarieti zote tumezipa hizi nyimbo, zimefanyiwa mazoezi, na katika matukio yote ya kijimbo tunazitumia hizi pia. Yaani tunabadilisha zile chache tu. Kwa mfano kwenye tukio kama la leo tutachukua wimbo wa mwanzo, wimbo wa katikati, labda na shangilio nyingine zinakuwa zile ambazo zinajulikana. Misa tulishachagua misa 5 ambazo zinaimbika jimbo zima. Kwa hiyo lazima
Hizo misa tano hebu zitaje tu.
ni tatu.
Aha.
Ni tatu. Tulikuwa tuna mpango wa 5 lakini tukasema tuanze na 3. Kuna misa ya familia takatifu ya
Kashumba.
Kashumba, alafu kuna misa yangu ya Mtakatifu Cecilia, alafu pia kuna misa moja ya Mwalimu Mbugi. Hizo ndo ambazo tunazitumia, lakini mara nyingi tumekuwa tunakwenda na ile ya Kashumba sana kwa sababu hata waumini pia wanaifahamu vizuri.
Hivi hii misa Kashumba inaimbwa sana. Unaizungumziaje kwa kifupi hii misa ama unamzungumziaje mtunzi aliyotunga hiyo?
Mtunzi ni kati ya watu ambao mimi nawaheshimu sana. Yaani wamekaa kwenye ile misingi ya muziki yetu ya Kikatoliki. Ukisikia wimbo wa Kashumba huna mashaka. Yaani unaanza tu kufundisha kwa sababu anatunga kwa kweli kwanza kwa hisia na pia anafuata misingi ya utunzi. Kwa ni mtunzi ambaye vijana wanaochipukia sasa na hizi nyimbo za ambazo wanazipenda sasa, wapate kujifunza kutoka kwa wazee. Yaani ukisikiliza wimbo kwa kweli unasali.
Kama hii misa inaimbwa sana Tanzania nzima, watu wanasema imekuwa kama wimbo wa taifa. Ni nini ipo kwenye hii misa ambayo inafanya ipendwe sana na kuimbwa kwenye matukio makubwa makubwa?
Upekee wake ni rahisi. Very simple melody. Melody yake ni rahisi mno, inaweza kusikika kwa, halafu ameharmonize vizuri pia, ni tamu. Halafu hata ghani yake pia sio ya kizungu. Yaani kuna mtu aliniambia aliimba kipande fulani cha Kihaya akasema huyu ametoa melody kutoka pale. Kwa hiyo unaona ule Uafrika wetu namna ambavyo unaweza kutupendezesha. Kwa hiyo ule mchanganyiko wa Kihaya changanya hapo na muziki wa kimagharibi kidogo, amepata kitu kizuri sana. Kitu rahisi, kitu ambacho mtu yeyote anaweza Akakiimba na akakifurahia. Yaani unaimba haikuchoshi. Hata ukiimba hii misa mwezi mzima ladha haiwezi kuisha.
Kando na tukio hili la kukusanya wanakwaya kijimbo, je, kuna kipindi ambacho mnafanya mazoezi kama yani kwa pamoja kama jimbo?
Ndio, kama nilivyosema tuna ile kwaya ya jimbo. Kwa hiyo hizi kwaya za vicariate zote zina baadaye tunapata ile kwaya ya jimbo. Tuna matukio mengi ya kijimbo. Kwa mfano huwa tuna ushemasi mwezi wa 12 mpaka wa pili pale lazima huwa matukio yanakuwepo. Mwezi wa 5 wa 7 matukio ya upadilisho yanakuwepo. Kwa hiyo ile kwaya inahudumu katika matukio hayo. Kwa mfano sasa hivi tuna matukio kama matatu ambayo yako mbele yetu. Kuna tarehe 29 kuna ufunguzi wa sinodi ya maaskofu. Alafu tarehe 2 tuna ibada pia ya kumkaribisha askofu mcha Mungu anakuja kwa ajili ya shukrani hapa, na tuna tukio la kufunga mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Kwa haya matukio yote ni kwaya ya jimbo ndio ambayo inahusika kuyaratibu. Kwa hiyo tunakutana mara nyingi, hata kama itapita miezi miwili, baadaye tunakuja tunaitana, tunafanya mazoezi kwa pamoja.
Mnakutania wapi?
Mara nyingi tunakutana pale jimboni, pale I mean parokia ya Kristo Mfalme. Yeah.
Aha, kwa sababu unaona ni jambo la kipekee sana.
Yeah, kabisa.
Na ni mambo ambayo kwenye majimbo mengine nafikiri huwezi kuyakuta.
Yeah, ni nadra. Yes.
Na tuzungumzie swali langu jingine ambalo nilitaka kuuliza ni niliona albamu fulani sehemu fulani ambayo imeandikwa kwa kata jimbo la Moshi. Hivi mmefaulu kutoa na albamu moja?
Ile ni ya pili, ile ya kwanza ilikuwa ni audio. Sasa ile ilikuwa ni ya pili. Na kwaya iliyotoa hiyo album ni hii ya jimbo ambayo sasa inachukua wanakwaya kutoka sehemu mbalimbali.
Hivi ni nini hicho ambacho kipo Moshi kule kwenye majimbo mengine hamna? Kwa sababu kukusanya, I mean, yani kuwa na ile kwaya ya jimbo inakuwa ni jambo jingine ambalo yani ni ngumu tukianza pale.
Ni jambo jingine ya
Na wewe kama mwalimu kiongozi tutapata kujua shughuli yako ikoje, kwa sababu mwalimu kwaya moja tu ya Kigango chali.
Ni shida.
Wewe mwalimu, au ndio maana upare umetokea.
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu ni ushirikiano na walimu.
Naam.
Kwanza tumeweka umoja mzuri sana na walimu. Tunashirikishana vizuri sana. Yaani tulishajiwekea kwamba wale ambao tunaweza kwenda pamoja twendeni. Kwa kama tukikubaliana tunafanya hiki, tunafanya.
Kama unaweza utaweza, kaa pembeni, tunakupisha. Kwa mfano tukio la leo, sababu hizi nyimbo za leo hatujakutana hivi karibuni, nyimbo zinajulikana na vikarieti zote zimekuja hapa, hatukuwa tumeandaa chochote, sijui wapiga vinanda, sijui conductors, hatukuwa tumeandaa.
Mhm. Mm. Mhm.
Just kabla ya ibada tukaitana nje walimu wote pamoja na makondakta, tukakubaliana okay, kwenye ibada ya leo apige huyu, huyu na huyu, watu watatu na watatu kuconduct, tumemaliza.
Mm. Mhm.
Na ibada imeenda vizuri kabisa bila shida, kimelia na kila mtu yuko happy, yani wale wote wanasema okay, sasa sisi twende tukashambulie kwenye sauti zetu.
Ah, kinanda kimelia yani, eh? Mm. Naam.
Kwa kila mmoja anaenda kwenye sauti anayeimba, utume unakwenda.
Mhm.
Kwa hiyo hata hilo swala la kijimbo pia limekuwa rahisi, lakini pia naona kuna kitu kimoja ambacho nimetembea majimbo mengi kwa sababu nimekulia Singida na nimekaa Mwanza. Hiki pia si rahisi. Yani hata waimbaji walioko huku pia wana kitu cha tofauti. Yani wale ambao wanachaguliwa kwenye hii kwaya kwa kweli wanajitolea sana.
Mhm.
Mtu anatoka Rombo, anatoka Tarakea, anakuja kufanya mazoezi Moshi.
Jimboni.
Yes. Tunakutana mara nyingi, tunakutana Jumamosi asubuhi. Yaani anatoka ni mbali, unapoongelea Tarakea ni mpakani kabisa kule mwa Kenya.
Mhm.
Anakuja kufanya mazoezi asubuhi. Yaani mpaka mwenyewe unashangaa huo moyo hawa watu walionao. Kwa hiyo wewe kama mwalimu walipewa nini ya huo moyo, hata wewe mwalimu yani inabidi, kwa sababu wewe wakati mwingine unaweza hata ukachelewa, yaani unapigiwa simu, mwalimu tumefika, hakuna walimu.
Walipewa nini wanamoshi? Eh.
Yaani tunahimizana walimu sasa kwenye group letu, jamani, hem tutoke twende tukahudumia watu.
Mhm.
Kwa hiyo wana moyo pia wa kipekee.
Mhm.
Yaani wanasababisha haya mambo mengine yanakwenda vizuri. Lakini ukiniuliza kitu cha kwanza ni ushirikiano wa walimu. Alafu pia ushirikiano wa viongozi. Tuna viongozi imara sana. Yaani tangu nimekuja Moshi, wale viongozi wanaochukua ngazi za vikarieti, ngazi za jimbo, kwa kweli wanashirikiana vizuri sana. Kwa hiyo ushirikiano tunaopata sisi walimu kutoka kwa viongozi, ushirikiano tunaotoka kwenye kwaya, yani ni huwezi kuamini.
Tukimalizia mwalimu, ushauri wako kwa walimu wengine na viongozi wa jimbo, unawashauri nini hasa kwa yale majimbo ambayo kidogo uimbaji upo chini?
Upo chini. Yaani kwanza unajua walimu tunatofautiana, na zile tofauti zetu ndizo ambazo zinatengeneza matabaka. Na bahati mbaya sana wale wengine ambao huwa wanakuwa labda ana kiwango kidogo cha elimu ya muziki, wanaona aibu kuonekana hawajui, kwa hiyo hawataki kujifunza. Sisi hicho kitu kwetu hakipo. Yaani kama tunajua muziki ni bahari, kila mmoja anaogelea pale anapoweza.
Mhm.
Kama mtu hajui anakuwa wazi. Kwa hiyo tuna wataalamu wa muziki katika jimbo letu na tunawapo pia ambao wanajifunza. Kwa hiyo wote tunashirikiana, tunashirikishana kwamba okay, wimbo wangu huu hapa labda nahitaji kurekebisha vitu fulani, huyu anahitaji kusaidiwa. Tuna madarasa ya muziki, wale walimu wanaendelea kuwa wananolewa kule. Kwa hiyo ile cream tunayoipata inakuwa iko tofauti sana na hata ule ushirikiano kwa kweli upo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nafikiri kitu cha kwanza ni kuweka mkazo kwenye ushirikiano.
Mhm.
Alafu pia kitu kingine ambacho kwa hapa Moshi ndicho ambacho kinafanyika ni ushirikiano pia na mapadri walezi wetu. Hatukurupuki tu. Yaani sasa hivi tunaandaa album kwa ajili ya kufunga mwaka wa Mtakatifu Yosefu ambayo itakuwa ina nyimbo pia chache za kwa ajili ya sinodi.
Mhm.
Kila kitu tunafanya kwa kuwashirikisha mapadri. Tumepata wimbo hapa tunasemaje?
Angalia ile theolojia iko humu ndani.
Theolojia ikoje? Yaani lazima tujishushe, wanatuambia hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo ule utii kutoka kwa hata wenyewe wanapata moyo pia kwamba hata muda wa kutusupport unakuwa mwingi, kwa sababu wanajua hawa kweli tupo nao, wanakijua wanachokifanya.
Wanakijua wanachokifanya.
Kwa hiyo ukija kwenye mazoezi yetu utamkuta Padre Tumaini
Aha. Naam. Yupo kwenye zoezi.
yuko kwenye zoezi, yani japokuwa sio mara zote, lakini anakuja.
Ala. Ehe.
Jana juma ngapi? Leo Ijumaa, Alhamisi tulikuwa tuna zoezi.
Mhm.
Alikuja, bahati mbaya akawa amepata na lakini aliondoka kabisa, ameondoka kule parokiani kwake ni mbali. Anakuja kwa ajili ya zoezi.
Padri tu kuja kwenye zoezi la kwaya, hiyo ni jambo la kutia moyo sana.
Kwenye zoezi hiyo ni kitu cha tofauti. Ni jambo la kutia moyo sana.
Eh.
Kwa hiyo hata waimbaji pia wanaona hii kitu sasa kama ni hivi, mkurugenzi mwenyewe wa liturujia tuko naye, yani kwenye haya matukio, kukiwa kuna matukio tunajiandaa, lazima naye aje.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hivi vitu vinafanya haya mambo kwa kweli yanawezekana.
Aha. Mwalimu, nikushukuru sana na nikupe hongera kwa ajili ya shughuli nzima ambayo ipo inaendelea na tunazidi kuiona.
Asante sana.
Ni kwa kweli Sina cha kusema, watazamaji wenyewe watakuambia walionayo moyoni.
Asante sana.
Mtazamaji, tulikuwa naye Mwalimu Samuel Abado ambaye ni mwalimu kiongozi Jimbo Katoliki la Moshi. Tupo tunaendelea kupata burudani kwenye kipindi Sauti Live ndani ya Tumaini TV pamoja na Vipaji Online TV.